Kuchezea Simba Sports Club dakika hii, nakwambia hilo. Kwa hiyo ukuta wao ni mgumu, lakini tazama namna ambavyo Ateba alikuwa akifanya kazi kubwa kuwasumbua, na baadaye akapata nafasi akaweka na goli jingine akaweka, lakini mwamuzi akasema ni offside. Kwa yote Ateba tumelamba dume kweli kweli, ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana sana. Hebu vuta picha, anasimama pale Ateba, pembeni yake kulia ama kushoto anakaa Elie Mpanzu, pembeni ama kushoto inakaa SGR Joshua Mutale, pembeni ama kushoto anakaa Ladack Chasambi. Baba, kuna hatari, sijamtaja Edwin Charles Balua na Kibu Dennis Prosper pamoja na Kagoma.
Kagoma mgeni rasmi.
Hii Simba ina hatari kaka. Tunapoenda group stage ndo mtaelewa hii Simba ni timu ya aina gani. Kagoma amefanya kazi kubwa hii leo, mgeni rasmi. Ameenda kusigina pilipili kichaa kwenye kidonda kibichi cha wahafidhina. Amefanya kazi kubwa kweli kweli hii leo. Baadaye akaumia, mwalimu akaambia kaa upumzike, ikaingia mashine ya Kikongolese pale, akaingia Ngoma, akaingia Okejepha, wakakata umeme, nyama na kwenda hatua ya makundi. Kazi iliyotukuka ya Yusuf Kagoma. Lakini achana na Kagoma, rudi kwa bwana mdogo Abdulrazak Hamza. Jamani, mtoto yule anajua mpira vibaya mno. Lakini achana hayo yote, tazama Edwin Charles Balua alipotupeleka hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya sita ndani ya kipindi cha miaka 7. Simba Sports Club ukitoa Al Ahly, Simba ndio timu iliyofuzu hatua ya makundi mara nyingi zaidi mfululizo. Ukitoa kuanzia mwaka 2018 mpaka hivi sasa Simba Sports Club inacheza tu hatua ya makundi. Hii ni mara ya sita. Mara ya sita Edwin Charles anatupeleka hatua ya makundi. Wakati inapigwa ile counter attack, Edwin anaondoka na mali, amekwenda akakwenda amekwenda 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 amekwenda, mkichoka kwenye kwenda hapo niambieni. Amekwenda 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 amekwenda, nimechoka. Very nice. Akapiga akafinya. Nikamwona kama Edwin anataka kama kuna anataka kukosea hivi. Yani kama kuna, nikaanza kulaumu pale jukwani, Edwin anafanya kitu gani? Sababu tayari Kijili alikuwa ameshafungua, tayari Ateba alikuwa ameshafungua, watu wote hawa wako wazi. Ateba nani Balua ana mali mguuni, alafu ana beki, ana kipa. Naanza kulaumu kwa nini asitoe mali tufunge goli la mwisho, tugongelee msumari wa mwisho kwenye jeneza tukazike. Namuona Edwin anaremba pale mwandiko, nikaanza kulalamika vibaya mno. Kumbe kijana he knows nini ambacho anakifanya. Nikazungumza naye, mbona baada ya mechi kuisha ilikuwaje ukawa anachelewesha? Akasema nilikuwa namsubiri yule kipa aje ili nimchungulie. Kumbe bwana kijana anajua mpira kuliko mimi. Amepiga goli moja la hatari sana, dakika ya 90 plus, nyama anakwenda hatua makundi. Shujaa Edwin Charles Balua kile amefanya kazi kubwa sana, ametupeleka Simba hatua.